Naitwa Faiz, muasisi wa mashindano haya.
Mashindano yanaitwaje na nini malengo yake?
Okay, mashindano yanaitwa Quality Tournament Foundation. Hii ni malengo yake makubwa ni kuimarisha michezo na kukutanisha makampuni mbalimbali kwenye biashara. Yes, mkusanyiko mzuri wa ujamaa na urafiki na kubadilishana mawazo. Yes, kwa sababu
Mpaka sasa kuna timu ngapi kutoka kampuni ngapi?
Sasa hivi tuna timu 8. Yes, japokuwa wengi pia wametamani kuingia lakini muda umewapita. Na imani nimewakaribisha msimu unaofuata washiriki. Yes.
Na zawadi kwa washindi?
Tumewaahidi mshindi wa kwanza atachukua takriban milioni 5 ya Kitanzania na mshindi wa pili milioni 5 pamoja na kombe na medali. Mshindi wa pili atapokea milioni 3 pamoja na medali. Yes.
Mashindano haya yanahusisha taasisi na kampuni.
Ni makampuni tu.
Lengo ni nini haswa?
Lengo haswa ni biashara pamoja na kupushi michezo. Yes. Kwa sababu tumeipeleka katika football kwa sababu nchi yetu sasa hivi imeipa kipaumbele michezo. Unaona kama hivi sasa hivi viwanja vingi Tanzania vinajengwa, mama anatupushi, taasisi ya michezo pia ipo mbele. Tuna mgeni mzuri alikuja hapa juzi, wote mnajua mmempokea kwa ukubwa. Yes, ni tunawakilisha nchi na pia tunaipushi nchi yetu pamoja na vizazi vyenye kipaji cha mpira.
Mwamko ukoje?
Mwamko ni mkubwa. Unaona hapa, mnaona wenyewe mnajishuhudia. Coca-Cola leo anafanya balaa pamoja na GSM. Yes.
Na makampuni ndio yanacheza.
Yes.
Vipi kuhusiana na wachezaji wengine ambao sio wafanyakazi wa hizo kampuni?
Hapana, sisi tunadili na staff wa makampuni. Yes. Inshallah tumeangalia mechi zinazokuja na tournament inayokuja tutatengeneza ambayo tuorganize wachezaji kutoka nje.
Mashindano yatafanyika kwa muda gani?
Kwa muda wa mwezi mmoja.
Na yanatarajiwa kuhitimishwa mwezi gani?
Mwezi unaofuata huu wa 6. Inshallah.
Shukrani.
Kwa majina naitwa Eugene Mfuru, ni kiongozi wa GSM Beverage, na leo tumekuja hapa kushiriki haya mashindano ambayo so far yameleta hamsha hamsha kubwa sana kwa upande wetu.
Lengo lenu nini nyinyi msimu huu?
Sisi tumekuja hapa kiukweli tunatafuta ushindi na kuchukua hili kombe. Kwetu ni mara ya kwanza kushiriki kama GSM Beverage brand ambayo tunazalisha maji na soda. Kwa hiyo tuna kiu kubwa ya ushindi na tutahakikisha kwamba ushindi tutaondoka nao bila matatizo yoyote.
Na mashindano haya mnaona yana tija kwa kiasi gani kwa makampuni ambayo yanashiriki?
Yanatija kwa sababu kama sisi hapa GSM Beverage sasa hivi ni kama mwaka wa pili ambao tupo sokoni. Kwa hiyo kwetu bado ni kampuni ambayo ni ndogo. Kwa hiyo kushiriki mashindano haya na kuwa mmoja ya washiriki inatupa sisi jina kubwa kwa wateja wetu, whether mitaani, whether hapa hapa kwa watu wengi. Kwa hiyo pia na bidhaa zetu tutazitambulisha hapa.
Mtaani kuna vipaji vingi lakini havipati nafasi. Nyinyi kama kampuni mna nini cha kufanya kuhakikisha kwamba ukiachana tu na kuwa wazalishaji wa maji na soda, lakini timu yenu inashirikisha pia wachezaji ambao wanatoka mtaani kabisa ambako ndio biashara yenu kubwa inafanyika?
Labda nizungumzie kwa leo, sisi tupo kama staff. Kwa hiyo haya mashindano tunayashiriki kama staff, lakini kama kampuni kuna mashindano ambayo huwa tunayadhamini. Sisi kiwanda chetu kinapatikana Kigamboni, kwa hiyo kuna tournament tofauti ambazo tunadhamini za Kigamboni, na kwa mara nyingine tukiona kwamba wachezaji ni wazuri huwaga tunawachukua. Lakini sio hilo tu, kama mnavyotambua GSM ni brand kubwa na ni mdhamini wa timu kubwa sana hapa Tanzania ambayo kama kawaida anachukua kombe kila mwaka. Kwa hiyo sisi tunajikita vizuri katika kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawabeba na kuwalea na kuwakuza kwenye kipaji hichi cha mpira.
Naitwa Fidelis Peter.
Mchezaji wa timu ya Coca-Cola.
Naam.
Mashindano haya mmejiandaje kuhakikisha mnafanya vizuri?
Sisi tumejiandaa vizuri, tumekuwa na wakati mzuri wa mazoezi na ndio maana tumeleta timu kwa ajili ya kushindana ili tushinde. Yes.
Kama mchezaji wa staff, mashindano haya yanawasaidiaje?
Kama tunavyojua mashirika sisi huwa tunafanya kazi na wakati mwingi tupo kazini masaa karibu ya 12. Lakini tunapopata wakati kama huu ni afya pia ya akili, lakini pia tunapata kuinteract na kusocialize na marafiki zetu wengine ambao pia na yenyewe inajenga afya ya akili. Naam.
Unaona timu yako ikiwa bingwa wa mashindano haya?
Yes, naona kabisa timu yangu ikiwa bingwa, ushindi nambari 1 kabisa,
Kwa nini?
kwa sababu nina timu nzuri na nimejiandaa vizuri.
Unazungumziaje waandaaji wa mashindano haya? Nini ambacho wanatakiwa kuongeza au kuboresha zaidi?
Naam, kwa sababu kwanza niwapongeze sana, wamefanya kitu kizuri sana, ni vitu ambavyo kwa kweli makampuni mengi tunahitaji sana. Kwa mimi mpaka sasa hivi naona wamefaulu, wamefanya vizuri, na kwa sababu leo ndio tunashindua mashindano, basi ngoja tuone ni namna gani tunaweza tukawashauri mbeleni ni nini cha kufanya.
Kuwa timu ambayo iko kwenye uzinduzi wa mashindano, nini ambacho unaona ni cha pekee ambacho mnaweza kufanya?
Nadhani tutaona uwanjani nini kitafanyika.
Kwa majina naitwa Tobias Njozi, nikiwa mwakilishi kutoka Exim Bank Tanzania Limited.
Nyinyi kipi ambacho kimewavutia na kuamua kujiunga kushiriki mashindano haya ya Quality Chai?
Kikubwa tunawashukuru Quality Chai kwa nafasi hii adhimu ambayo wametupatia sisi kama Exim Bank, ikiwa ni moja ya sehemu ya kuboresha na kukuza mahusiano na kuboresha michezo na kuhakikisha hizi corporate kampuni kuwa zina namna ambavyo tunaweza tukakuza mahusiano na kuboresha afya zetu. Naam.
Malengo yenu,
Malengo ikiwa ni kwamba ushiriki wetu ikiwa ni kuleta ushindani, lakini moja kuonyesha mchezo mzuri na pia kuwapa taarifa watu kwamba wanakaribishwa sana katika kujiunga na sisi ikiwa kama taasisi ya mifumo ya kifedha kwa kuhakikisha fedha zao na hazina zao zinakuwa mahali safi na salama.
kuna namna yoyote ambayo wateja wanaweza kuwafikia kupitia mechi zinazochezwa hapo uwanjani?
Na hilo ndio lengo kubwa hasa, kwa sababu sisi tunahitaji watu na kuwapa elimu ya namna ambavyo ya kutunza fedha zao na kuweza kutunza hazina zao na kutumia hazina zao katika kuhakikisha maisha yao yanakuwa bora na endelevu.
Mnaona mnaweza mkafanya vizuri na kuwa mabingwa wa Quality Chai?
Haina shaka tuna timu ambayo iko bora na shindani kama nilivyotoka kusema awali. Kwa hiyo nadhani ni watoe hofu tu, lakini tutakuwa na mchezo mzuri na mwisho wa siku Mungu akitujalia uzima, kombe litakuwa mikononi mwetu.
Bwana kaka, habari?
Safi safi, kwema kaka.
Kwa majina lako?
Naitwa Julius Galole, ni mwakilishi toka NMB na ni team captain pia NMB Football Club.
Ni mfanyakazi kabisa.
Yeah, ni staff.
Mmeingia kwenye mashindano ya Quality Chai. Nini madhumuni hasa kwenu?
Lengo kubwa ni kujenga mahusiano. Kama unavyojua sisi mabenki tuna ligi ya mabenki ambayo tunakutana na mabenki, lakini hii inaunganisha mataasisi mbalimbali kwa maana ya GSM, Coca-Cola na makampuni mengine tofauti tofauti nje ya benki. So tumekuja hapa kwa lengo la kujenga mahusiano na taasisi nyingine.
Fursa hii mlikuwa mnaikosa kwa kiasi gani, na baada ya kuipata mtaitumiaje kuhakikisha malengo yenu yanafikiwa?
Kama unavyojua NMB ni benki ambayo tunafanya kazi na watu tofauti tofauti ikiwemo na Coca-Cola, GSM na watu wengine. Kwa kupitia hii fursa tutakutana na makampuni haya kutangaza bidhaa zetu, watabank na sisi na hata sisi pia tutakuwa na bidhaa zao. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ya sisi na wao kujenga mahusiano ya kibiashara pia.
Kupitia mashindano haya wateja ni kwa kiasi gani mtaweza kuwafikia?
Tutafikia kwa maana ya kwanza hapa kwenye mashindano siku NMB ikicheza tutakuwa kuna watu wetu wa kutoa bidhaa zetu kwa maana ya kuuza akaunti na kuuza product zetu za kibenki. Kwa hiyo siku ya mchezo wetu hapa NMB tutakuwa tuna timu nzima ya mauzo itakuwa iko hapa kuwafikia walengo wetu ambao wanajua ni makampuni pengine wako busy na kazi siku za kazi. Kwa kupitia hizi weekends ambazo tunakutana hapa itakuwa ni watu wetu sahihi wa kuuza bidhaa zetu za kibenki.
Mna timu ya kuchukua ubingwa?
Vibaya mno. Yaani nakuhakikishia timu yangu ni timu ya tarehe 30 na kipiga hapa. Naomba mje mshuhudie, na timu imara sana ya kuchukua ubingwa kwenye hii ligi. Ndio.
Neno lako kwa waandaaji wa mashindano,
Kwanza nipenda kuwashukuru kwa fursa hii kwa sababu si kila mtu anajua anaweza kuandaa na kuunganisha mataasisi mbalimbali kama hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Sisi kila mwaka ikiwepo haya mashindano NMB tupo kwa lengo la kujenga mahusiano na taasisi nyingine ambazo ziko nje ya benki. Ni hayo tu kwa.
Kwa majina naitwa William Steven, ni mwajiriwa kutoka kampuni ya Oryx Gas Dar es Salaam. Tupo Kigamboni.
nini ambacho kimewasukuma kushiriki mashindano ya Quality Chai?
Kwanza ni sehemu ya kujitengeneza na kutengeneza ushirikiano kwa makampuni, lakini pia ni sehemu ya wafanyakazi wote ambao tunashiriki kwenye mashindano kutengeneza afya zetu kwa pamoja.
Nyinyi ni watu wa kutoa huduma ya gesi. Siku mkicheza tutashuhudia bidhaa zikiwa sokoni maeneo ya uwanjani.
Tutegemee hilo kwa sababu lengo kubwa la sisi kufika hapa ni kwa ajili ya kujitangaza, kuitangaza product yetu, lakini pia kuitangaza kampuni yetu. Tukiachana na michezo tu kuzifanya afya zetu kuwa imara, lakini pia lengo kubwa ni kuifanya kampuni yetu ijulikane kimichezo, na tunashukuru viongozi wetu wamekuwa wakitupa kampani na tunashukuru watu wote.
Kwa nini mteja achague kutumia bidhaa yenu na sio bidhaa nyingine?
Ni bidhaa bora, ni gesi ambayo inatufanya wanafamilia wote kuungana kupata kitu kilichokuwa bora hasa katika mapishi, na ni bidhaa bora kiukweli.
Mmejiandaje kuhakikisha kwamba mnatoa ushindani na pengine kufikia kuchukua ubingwa wa mashindano?
Mpaka kufika hapa wakati tunapewa mwaliko ilikuwa ni kushiriki, lakini uwanjani ni kupambana. Kwa hiyo malengo yetu ni kuitangaza Oryx. Hatuwezi kuitangaza kwa kupata matokeo ambayo si sahihi. Matokeo bora yatatufanya kampuni yetu itangazike zaidi. Tunatanguliza shukrani kwa Quality Chai kwa mashindano haya, zaidi tuwapongeze, na kila mwaka yakifanyika hivi itakuwa ni jambo jema.
Kwa majina naitwa Bakari Masudi almaarufu kama Coach Beka. Yeah.
Wewe ni coach. Unaona mashindano kama haya yana nafasi gani ya kuwajenga wafanyakazi ambao muda mwingi wanakuwa wapo kazini, wanakosa muda wa kutosha kufanya mazoezi na kujumuika na watu wengine kwa pamoja?
Nafikiri ni lengo mama ambalo tulilizingatia na tuliliona, tukaona tuanzishe tournament kwa ajili ya kuwajenga kiafya, kiakili, lakini pia sababu kuu nafikiri ni kuwaweka pamoja. Unajua mpira imekuwa ni source kubwa ya vitu vingi sana kwa jamii kwa sasa hivi. Sawa eh? Kwa tuliona kabisa ili kumvuta mtu karibu ni kumleta katika football. Nafikiri imekuwa rahisi sana kuwaleta katika football, na kama unavyoona sasa hivi tu kwa muda mchache tu, yani hapa hawa tu GSM na Coca-Cola tayari wameshakuwa connected. Kwa hiyo isingekuwa football ambayo tumeikutanisha hivi, nafikiri sidhani kama wangekutana katika nyanja kama hii hapa.
Na kwa namna ambavyo timu zimeitika, mnaona mtafikia malengo?
Ya asilimia 100, asilimia 100, yani asilimia zaidi ya 100, kwa sababu hichi kitu hatukukurupuka kuandaa. Kwa hiyo tuliweka mikakati, tukafuma kila kitu. Nafikiri mpaka dakika hii tumetimiza ule wajibu wa asilimia 100.
Una kipi cha kuwaambia timu ambazo zitashindana kwenye mashindano haya ya Quality Chai?
Nafikiri washindane, kwa sababu mwisho wa siku ukishaingia uwanjani ile hali ya kusema kwamba sisi makampuni waga inaondoka. Ukishaingia tu kwenye pitch hapa waga ushindani unatokea. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri wote walioshiriki haya mashindano. Naamini kwa sababu ni first season, next season itakuwa bora zaidi ya hii ya sasa hivi.